Tuangazie elimu sasa, ambapo huku serikali ikiendeleza mfumo wa kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE wanaingia kidato cha kwanza, kizungumkuti bado kinaendelea kugubika mustakabali wa shule ambazo zimeendelea kupokea idadi kubwa ya wanafunzi. Chama cha walimu wa shule za upili nchini KUPPET kinaelezea wasiwasi kuhusu hali hii, kama vile Makori Ongechi anavyotuarifu.
Ndio wiki ya kwanza kwa wanafunzi ambao wanajiunga na kidato cha kwanza mwaka huu. Shule tofauti nchini zikipokea idadi kubwa ya wanafunzi kwenye mpango wa serikali wa kuwasajili wanafunzi wote kuingia kidato cha kwanza kwa 100%, japo kinaya kikiwa tofauti kubwa iliyoko katika shule za mashinani na zile za maeneo ya mijini. Lakini sasa na ambavyo imebainika, huenda waalimu wakuu wengi wamelazimishwa kupokea idadi ya wanafunzi inayozidi miundo msingi iliyomo shuleni kwao. Katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori anasema hali hiyo ni hatari kwa mustakabali wa wanafunzi hao kimasomo.
It is in our considered opinion that the government, having prioritized 100% transition, ought to take responsibility. But there is this element of the fatigue of the ministry because of the leadership there. There is all the issue related to bureaucracy which has made it impossible. I must emphasize impossible for this process of ensuring that capitation to schools reach in time.
Na si hayo tu, KUPPET sasa inaitaka tume ya TSC kuwapa ajira walimu zaidi ili kukabiliana na kile anachokitaja kuwa kujihadhari kabla ya hatari.
If 700,000 were admitted last year, currently they are admitted over 1.3 million to join Form 1. So in that regard, who has taken responsibility to ensure that at least teachers have been employed to address the issue of those the ones transiting to secondary school?
Mwaka uliopita Waziri Amina Mohamed alitangaza kwamba serikali ilikuwa imetenga pesa za kujenga madarasa na mabweni mapya katika shule tofauti nchini ili kuweza kuwahifadhi wanafunzi wanaoingia. Baadhi ya walimu wakuu hata hivyo wanasema hawajaona ufadhili wowote kutoka kwa serikali hadi sasa, huku kila kitu kikisalia kawaida. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.